Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Januari 26 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena jioni ya leo kwa mchezo mmoja wa kiporo ambapo mabingwa watetezi Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa ugenini kuminyana na Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera. Huu ni mchezo wa tatu mfululizo kwa Simba kucheza ugenini, na katika michezo miwili iliyopita wamepoteza mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja. Simba wanahitaji kushinda mchezo wa leo ili kupunguza tofauti ya alama na vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara klabu ya Yanga ambayo inawazidi kwa tofauti ya alama 10 hadi sasa. Kwingineko, klabu ya Yanga Jumamosi hii ya Januari 29 itashuka dimbani dhidi ya Mbao FC katika mchezo wa mzunguko wa 4 wa kombe la Azam Sports Federation, na mchezo huo utachezwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza badala ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, sababu za mchezo huo kutochezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ni kwamba uwanja huo utakuwa na matumizi mengine siku hiyo, na hivyo klabu ya Yanga ambao ndio wenyeji wa mchezo huo wamechagua kutumia uwanja wa CCM Kirumba wa jijini Mwanza. Na kunako masumbwi, bondia Hassan Mwakinyo na Ibrahim Class wanaokamata nafasi ya kwanza na ya pili kwa ubora nchini Tanzania wametajwa kuvuliwa mataji ya ubingwa wa WBF na shirikisho la ngumi za kulipwa duniani WBF baada ya kushindwa kuitetea mikanda hiyo kwa wakati ambao walipaswa kupigana kutetea mikanda yao. Ibra Class, bondia namba 1 kwenye uzani wa super featherweight nchini, alitwaa taji hilo Januari 29 mwaka 2021 alipomchapa Dennis Mwale kwa point na kutawazwa kuwa bingwa mpya wa mabara wa WBF. Na Hassan Mwakinyo alikuwa anashikilia ubingwa wa uzani wa super welterweight na sasa watalazimika kucheza mapambano ya kurudisha upya mikanda yao. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza Mukoko Tonombe alijiunga na Yanga akitokea timu gani na kwa mkataba wa miaka mingapi? Na jibu ni Mukoko alijiunga na Yanga akitokea AS Vita ya DR Congo kwa mkataba wa miaka 2. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza kocha mpya wa Azam FC Abdi Hamid Molin ni raia wa nchi gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Kwenye mchezo wa 16 bora wa michuano ya mataifa barani Afrika AFCON kati ya Senegal dhidi ya Cape Verde, kadi nyekundu mbili zilitolewa kwa wachezaji wa Cape Verde, Patrick Andrade katika dakika 21 na golikipa Vozinha katika dakika ya 57. Kadi hizo mbili nyekundu zimefanya idadi ya kadi nyekundu kufikia 13 hadi sasa, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ukilinganisha na fainali 4 za AFCON zilizopita. Cape Verde ilichezea kichapo cha mabao 2-0, mabao ya Sadio Mane na Amadou Bamba Dieng na kutinga robo fainali. Na mchezo mwingine, Morocco iliinyuka Malawi magoli 2-1 nao kufuzu robo fainali. Michezo ya leo ya AFCON ni Ivory Coast watacheza dhidi ya Misri na Mali wataminyana na Equatorial Guinea. Na klabu ya Watford imemtangaza kocha mpya Roy Hodgson atakayekiongoza kikosi hicho hadi mwishoni mwa msimu huu, akichukua nafasi ya kocha Claudio Ranieri aliyefutwa kazi Jumatatu ya wiki hii. Na Hodgson anakuwa kocha watatu kukinoa kikosi cha Watford baada ya Xisco Munoz naye kufutwa kazi mapema msimu huu. Roy Hodgson mwenye umri wa miaka 74 anarejea tena kufundisha soka tangu alipoachana na Crystal Palace mwishoni mwa msimu uliopita, na wengi waliamini kwamba atastaafu kazi hiyo, lakini kwa sasa ana kibarua cha kuhakikisha Watford iliyopo nafasi ya 19 na alama 14 kwenye msimamo wa EPL haishuki daraja, na mchezo unaofuata watacheza dhidi ya Burnley wanaoburuza mkia na tofauti yao ikiwa ni alama 2 tu. Mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa michuano ya AFCON hatua ya 16 bora kwa Kuwania kufuzu robo fainali.
Bwana, fainali za AFCON waamuzi wanatuhumiwa kwamba wanaiharibu michuano hiyo. Mpaka sasa jumla ya kadi nyekundu 13 zimekwisha tolewa, na nikwambie tu kadi 7 kati ya hizo zimetolewa katika michezo mitano ya hatua ya mtoano ambayo ni hatua ya 16 bora. Jana tulishuhudia kadi mbili nyekundu zikitolewa kwenye mchezo kati ya timu ya taifa ya Senegal dhidi ya timu ya taifa ya Cape Verde, mchezo ambao Cape Verde walipoteza kwa kufungwa mabao 2-0 na kuifanya Senegal kufuzu katika hatua inayofuata. Lakini mchezo mwingine Malawi walikuwa wanacheza dhidi ya Morocco na mchezo uliisha kwa Morocco kupata ushindi wa bao 2-1, na ndio mchezo pekee ambao kadi nyekundu haijatoka. Kadi nyekundu 13 zinakuwa ni kadi nyingi zaidi nyekundu ukilinganisha na fainali 4 za AFCON zilizopita kabla ya fainali hizi, ambapo ukiunganisha fainali zote hazifikii kadi nyekundu ambazo zimetolewa katika fainali hizi za AFCON za hivi sasa. Leo usiku kinapigwa Ivory Coast dhidi ya timu ya taifa ya Misri, wakati Mali wanakipiga dhidi ya Guinea Bissau. Je, kadi nyekundu leo zitatolewa? Mashabiki wanasema waamuzi wanaharibu mashindano haya.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Mimi nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama leo, hapa hapa East Africa TV. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.